Sema, Bwana Yesu, hakika msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Sio gharama ya mtu yoyote, wala sio jitihada yangu binafsi, wala sio maombi yangu, wala sio sadaka zangu, wala utakatifu, wala umaarufu nilio nao. Ni kazi ya msalaba pale Kalvari. Hata mimi kuwa mahali hapa asubuhi ya leo katika ibada hii ni kazi ya Kalvari. Niko tena mbele zako, naomba e Bwana, achilia neema ya Kalvari ikanioshe na kunitakasa katika ibada hii. Ninaposikia neno lako, e Mungu Baba, neno hilo likaniguse, likaseme na maisha yangu, likaachilie mabadiliko, likanifungue likofungwa, nilikoshikiliwa, katika jina la Yesu. Damu yako ikanene mema sawa sawa na aya ya siku ya leo. Kitabu kile cha Mathayo 11:28 umesema nasi e Bwana katika aya ya siku ya leo, njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Nami nakuja kwako, maana wiki hii nzima iko mizigo mingi, yako mahangaiko, yako maneno ya kutaabisha, kuna taarifa za kutaabisha ambazo e Bwana nimezisikia, zimenifikia, zimeingia ndani yangu, na mengine mengi mengi katika shughuli zangu. E Mungu Baba, ninaomba kwa damu yako ukanivue, ukaniondolee, maana ni ahadi yako ya kwamba tuje kwako wenye kulemewa na mizigo, nao utatupumzisha. Nami naomba sasa, ongeza sauti yako, sema nami naomba sasa nitue kila mzigo wowote ambao adui anaweza akautumia kunizuia kukusikiliza, kunizuia kukuelewa, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Fungua kinywa chako kwa dakika chache. Baba, tunakuja mbele za uso wako e Bwana, tunakushukuru kwa kuwa umetupa baraka hii ya uweza wako kuwa hai na kuwa wazima. Umetulinda usiku uliopita, tumelala na tukaishia humo ndani yake kwenye kulala, lakini wewe Mungu haulali wala usinzii. Biblia inasema ukahusika na maisha yetu, ukatuamsha asubuhi, ukakusanya kiungo kimoja baada ya kingine, pumzi na uelewa ukaturejeshea. E Mungu, kuna ambao walitega na alamu za kuamka hawakuweza kuamka kwa sababu usingizi ulikuwa mzito, ama walikuwa wamezama ndani ya kuzama kupitiliza, lakini kwa sababu wewe ndio unayekusanya maisha yetu, nafsi zetu, roho zetu, Baba tunakushukuru. Tumekuja madhabahuni kwa ajili ya kukuabudu na useme nasi na kuyafunua mapenzi yako. Anza nasi katika ibada hii tena, yafunue mapenzi yako nasi tukakupokee ahadi ya siku ya leo na aya ya siku. Umesema njoni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mzigo, nao utatupumzisha. Nilisimama mbele ya watu wao na madhabahuni kwako, nina mizigo mingi sana, yumkini hata kuliko wao, na wao wana mizigo ya kwao, wa baba na wa mama na wakaka. Naomba Bwana ututue, naomba Bwana usituache tukaondoka nayo, maana tumekanyaga kwenye nyumba yako ya ibada. Basi tuyaache yote, tuanze wiki nyingine na mabadiliko mapya, hata mikwamo mingine iliyokoshajitengeneza ndani yetu Baba, kwa kupitia hayo tuliyoyapokea ama tuliyoyasikia na yaliyotugusa, ukatutue Baba. Tutakapomaliza ibada na kuondoka, tuondoke watu wapya wenye kukutukuza na kukuinua wewe, kwa jina la Yesu, amen. Kanisa, amen. Kitabu kile cha Mathayo, asante kwa makofi yako. Kitabu kile cha Mathayo mlango ule wa 7 kama ilivyoelekezwa kwenye kalenda yetu ya kanisa kwa leo, Mathayo 7:21 hadi 23, naomba tufungue pamoja. Mathayo 7, Injili ya Mathayo mlango ni ule wa 7 mstari wa 21 hadi 23. Na mimi nitangulia kusoma maneno haya katika jina la Yesu. Kanisa, nitangulia kusoma maneno haya katika jina la Yesu. Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe. Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Amen. Naomba tuketi, wana wa Mungu. Tuombe.
Mungu, asante kwa kuwa umetubarikia siku ya pekee leo. Asante kwa upendeleo mkubwa wa wiki nzima ambao umetuhifadhi mikono mwako katika mihangaiko ya siku na mishughuliko ya hapa na pale. Lakini Mungu pia kwa ulinzi wako umetulinda na ukatupa siku ya ibada ya leo, na ukaja kutupa na tukaja kwa ajili ya kuja kukuabudu na kukurudishia shukurani. Naomba useme nasi katika maneno yako ya uzima ambayo umekusudia. Jifunue kwetu, ongea na kila mmoja kwa kadiri ya uelewa wake, lakini funua mapenzi yako e Bwana katika ibada hii. Uanze nasi na kuhitimisha nasi. Nami mtumishi wako naomba nifunike na nguvu zako, nipe kusema mapenzi yako, na elimu itakayotoka kutoka kwako Bwana itusaidie sisi sote. Anza nasi na kuhitimisha nasi katika jina la Yesu, amen. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu tena, Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote namshukuru Mungu ambaye amekuwa mwema na mwaminifu kwetu toka tumeanza Jumapili, kama alivyotangulia kiongozi wa ibada ya mwinjilisti kwamba nimepata nafasi ya kusimama tena leo katika ibada iliyopita, kwa maana ya Jumapili iliyopita nilipata nafasi tena hasa kwa ajili ya mkakati wa kiusharika na ofisi ya usharika pamoja na kamati ya misioni na uinjilisti kwa mwaka huu kwamba tuwe na maombi ya mfungo wa siku 21 ama semina maombi na mfungo ndani ya siku 21. Na kama tulivyokuwa tumepanga tukaweka kwenye kalenda uzinduzi uwe Jumapili ya tarehe 7 ama kuanza kuwe tarehe 7, na kuanzia tarehe 8 tukaanza rasmi maombi ya kufunga, na leo ni siku ya 8, lakini leo ni siku ya 7 katika mfungo, na nimepata nafasi tena kwa ajili ya kusimama katika ibada hii na katika kukamilisha ngo ya kwanza ya siku 7 za kwanza za mfungo ambazo jioni tutakuwa tunahitimisha kwa shukrani ya kumshukuru Mungu kwa siku 7 za kwanza, na hatimaye tutaendelea tena kwa wiki ijayo kwa siku 7 zingine, na wiki ijayo nyingine pia ambayo ni ya tarehe 20 kuelekea tarehe 28 tutakuwa na siku 7 za hitimisho kwa ajili ya mfungo wa siku 21. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote nimshukuru Mungu kwa kunipa afya njema lakini kunilinda. Lakini pia ni mshukuru Mungu kwa ajili ya uongozi wa ushirika huu, mchungaji kiongozi Mwinjilisti Parushweka pamoja na wazee wa kanisa, lakini vikundi vyetu vya kwaya, praise team, lakini na washirika wote kwa namna ambavyo kwa kweli tumeonyesha mkono wa shirika na kupokea jambo hili ambalo kwetu lilikuwa geni, kama nilivyosema katika Jumapili zilizopita katika kusisitiza ibada kwamba kwetu ni jambo geni, lakini hakuna linaloanzaga likiwa jipya mahali. Kila jambo linakuja likiwa kigeni, baadaye linazoeleka ama linapokelewa na kuwa sehemu ya maisha ya watu. Kwa hiyo Mungu akatusaidia, na nikasema tulipokuwa Januari tunaingia kikao cha kupanga ratiba ya mwaka mzima, tuliona katikati ya miezi mingine tuwe na semina, lakini mwezi wa 6 tuwe na maombi maalum ya mfungo pamoja na semina na maombi kwa ajili ya mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, toba ya familia, lakini jambo la pili, toba kwa ajili ya ushirika wetu kiroho na kiuchumi, lakini jambo la tatu ambalo litamaliza wiki ya tatu ni toba kwa ajili ya uchumi kwa ujumla, kifamilia pamoja na ushirika wetu. Na kama nilivyotangulia kusema, tulipokaa na kuzungumza, ushirika na uongozi walishinikiza. Sisi tulianza kupointi na kutafuta watumishi wa nje. Binafsi nikaa kama mwenyekiti wa kamati, lakini baadaye viongozi wa ushirika, mchungaji na hususan mwinjilisti alikazia sana kwamba naomba watumishi wa ndani huduma hii muifanye ninyi kwa kipindi hiki cha mwezi wa 6. Tunaomba, na nikajaribu kuwaomba hapana, tualike nje, sababu mimi moyoni nilishaanza kupoint na kufikiri watu, lakini wakakataa, wakasema ninyi wa kwetu, ninyi mtakaofanya ndio mtakaosimamia hayo maombi. Baada ya kusema hivyo, tukakubali, kalipokea pamoja na wanakamati wenzangu na watumishi ambao ni sehemu ya kamati ile, na tukakubaliana hivyo. Lakini kadri siku zilivyoendelea tukaanza kuwaza tunaanzaje na nani anaanza. Kama nilivyosema Jumapili, wenzangu wakasema naomba uanze, ambao tunaongozwa na mtumishi wa Mungu Rehema Pallangyo, akasema mwanze, akasema anza, wengine Tutafuata kwenye wiki zinazofuata. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa kunipa mwanzo huo. Kama nilivyosema Jumapili, nilianza kuwaza pia naanzaje, Mungu nisaidie. Moyoni nilikuwa natetemeka na kuwaza kwamba nisije nikaharibu katika kuanza. Mungu naomba neema yako. Kwa hiyo kipekee nanyenyekea mbele za Mungu na mbele yenu kumshukuru Mungu kwa namna ambavyo kwa kweli ametupa mwanzo ulio mwema, lakini mwitikio kwa kila mmoja katika maombi haya ya kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Umpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya hilo. Ni ombe katika ibada hii nitazungumza mambo machache kwa ajili ya kamuda kangu kalivyokaa. Na kama tulivyoanza, tulikuwa na kipengele cha somo kilichokuwa kinatuongoza cha wiki hii kinachosema nguvu ya toba katika mazuio ya kifamilia kiroho. Nguvu ya toba katika mazuio ya kifamilia kiroho. Na tulikuwa tunaongozwa na maneno makuu matatu ambayo Mungu alinipa nikiwa katika maombi. Ezra 8:21 hadi 23, Ezra 8:21 hadi 23, lakini kitabu kile cha Nyakati wa Pili 30 mstari wa 9, Nyakati wa Pili 30 mstari wa 9, na neno la mwisho ambalo katika maombi Mungu alinipa ni Mhubiri mlango ule wa 6 na mstari ule wa 3. Kwenye kitabu cha Ezra anasema mstari wa 21 hadi 23, ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto wa Ahava, ili kujinyenyekeza mbele zake Mungu, ili kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu, kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya uchumi wetu. Pale amesema mali yetu, lakini tafsiri ya ndani uchumi wetu. Lakini Nyakati wa Pili 30 mstari wa 9 anasema maneno haya: kwa kuwa mkimrudia Bwana Mungu wenu na kutubu, naye atawarudia ninyi na kuwarehemu na kuwasamehe na kuwarudisha watoto wenu ama wana wenu katika mateka ya adui. Lakini Mhubiri 6 mstari wa 3, Mhubiri 6 mstari wa 3 anasema maneno haya: mtu akiishi miaka mingi na siku zake zikawa nyingi, akazaa watoto 100, alafu akupata mema katika miaka yake mingi aliyoishi, akafa, akakosa maziko mema, mimi nasema ni afadhali mimba iliyoharibika kuliko mtu huyu. Haya ndiyo maneno ambayo yalitubeba. Na tukazungumza kwenye kipengele cha kwanza cha toba. Tukasema toba ni nini? Tukasema jambo la kwanza, toba ni kukiri ama kutambua kosa. Tunapozungumza toba, tunazungumza kukiri ama kutambua kosa. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili tukasema kugeuka. Unaposema toba, kugeuka. Tuliangalia katika toba ya Ezra, tuliangalia katika toba ya Nyakati wa Pili 30, tuliangalia pia katika toba ya mwana mpotevu kwenye ile Luka 15:11 hadi 24. Anasema alipozingatia moyoni baada ya kumaliza mali zote alizogawa na baba yake, alisema moyoni, nitarudi, nitaenda kwa baba yangu, nitamwambia nimekosa mbele zako na mbele ya mbingu, sistahili kuitwa mwanao, naomba tu nifanye kuwa mmoja wapo wafanyakazi wako. Biblia inasema alipo neno kuzingatia ni yale maswali ya moyoni yakampa kuchukua hatua. Lakini jambo la tatu tukasema toba, neno lenye maana ya kubadilika ama kutoka katika mwenendo fulani, kubadilika ama kutoka katika mwenendo fulani. Jambo la nne tukasema toba, neno lenye maana ya kuacha mabaya, kuacha mabaya. Lakini ya tano, toba ni neno lenye maana ya kumrudia Mungu ama kurejea kwa Mungu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Sambamba na hayo tukaenda kwenye kipengele cha pili ambacho ndicho kimetupelekea mpaka jana, cha nguvu ya siri iliyo katika maombi ya toba kiroho. Nguvu ya siri iliyo katika maombi ya toba kiroho. Ya kwanza tukasema toba ina nguvu ya kufunua mambo ya siri yaliyofichika machoni pa mtu kiroho asiyoyajua. Toba ina nguvu ya kufunua mambo ya siri yaliyofichika machoni pa mtu kiroho asiyoyajua kwenye mabano. Lakini katika mtiririko tukasema chochote kilichofanikiwa kumzuilia mtu mahali kinabeba yafuatayo. Chochote kilichofanikiwa kumzuia mtu mahali kinabeba yafuatayo, mambo makuu manne. Jambo la kwanza, uhalali. Huwezi kuzuilika mahali kama hamna uhalali. Jambo la pili, sababu fulani. Huwezi kuzuilika mahali kama hakuna sababu fulani. Jambo la tatu, haki fulani ya madai. Haki fulani ya madai. Huwezi kuzuilika mahali kama hakuna haki fulani ya madai. Jambo la nne, mlango fulani wa uovu ama kosa, mlango fulani wa uovu ama kosa. Siri ya pili tukasema toba hurejesha kibali kikuu kilichobeba mpenyo mkuu kiroho. Toba hurejesha kibali kikuu kilichobeba mpenyo mkuu kiroho. Na siri ya tatu tukasema humtengenezea mtu mpenyo mpya na dira mpya na mwelekeo sahihi aliyoupoteza. Toba inamtengenezea mtu mpenyo mpya na dira mpya na mwelekeo sahihi aliyoupoteza kimaisha. Na siri ya nne, toba ya kweli ina uwezo wa kumfanya Mungu kufanya yafuatayo. Toba ya kweli ina uwezo wa kufanya yafuatayo: kubadili msimamo wa Mungu ama maazimio ya Mungu, kufanya mapinduzi ama mageuzi, kufungua malango na mahali pengine kumfungua mtu katika kifungo cha uovu. Na siri ya tano, toba ina nguvu ya kurejesha ustawi jangwani. Toba ina nguvu ya kurejesha ustawi jangwani. Tulisema vitu vingi hapo na Mungu akaponya watu kupitia hicho kipengele. Na ya sita ya jana tulisema toba ina nguvu ya kufufua vilivyokufa. Na hapo ndipo ambapo jioni ya leo pia tunaposimama na shukurani ya siku 7 za kwanza, tunazungumza kwa habari ya maombi ya kufufua na tunaendelea na toba yetu katika ardhi. Mungu akusaidie unapokuja na unapoendelea kuja, akusaidie pia uelewe na kuomba na kuona matokeo kwako. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tena Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyokuambia katika ibada, Mungu alinipa kipengele hiki kinachosema maeneo ya kuombea ili kuleta mabadiliko katika lango la uzao kiroho. Maeneo ya kuombea ili kuleta mabadiliko katika lango la uzao kiroho. Kwa ajili ya muda wangu siwezi kuzungumza yote. Mungu akiachilia neema, basi baadaye tutasema kama ataachilia neema hiyo katika mtiririko wa kipengele tulichoishia jana. Maeneo ya kuombea ili kuleta mabadiliko katika lango la uzao kiroho. Katika ibada hii pia tuna wenzetu wanao rekodi na kuweka kumbukumbu, na wataendelea kurekodi na baadaye jioni kuendelea kwenye ibada ama semina itakayoanza saa 9 kuendelea. Na kwa wiki nzima timu ina rekodi na mafundisho haya vile vile. Kuanzia leo utakapotaka kuyafuata ama kuyatafuta utakuwa unayapata katika channel ya huduma inayoitwa New Season TV Online. New Season TV Online utayapata hapo kuanzia leo na kwa wiki nzima, na hata kwa wiki itakayofuata ya kuhitimisha, ikimpendeza Mungu akituwezesha kwa gharama, itakuwa hivyo. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Maeneo ya kuombea ili kuleta mabadiliko katika lango la uzao wa kiroho. Eneo la kwanza, majira ama nyakati sahihi zilizokusudiwa kuinuliwa kwa familia kiroho. Majira ama nyakati sahihi zilizokusudiwa kuinuliwa kwa familia kiroho. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisikie amen kwa sauti, tuko wengi. Bwana Yesu asifiwe. Majira ama nyakati sahihi. Hebu sema na mimi, majira ama nyakati sahihi. Sema tena kwa sauti, majira ama nyakati sahihi. Kwa hiyo tunapotaka kuona mabadiliko kiuzao na kifamilia, kuna maeneo muhimu. Kama vile ambavyo mtu anataka kufanikiwa pia katika maisha yake, kuna maeneo muhimu anataka kuyajua na kuyashughulikia ili afanikiwe. Lakini moja ya eneo ambalo naweka mbele yako katika ibada hii ni eneo linaloitwa majira ama nyakati sahihi za kuinuliwa kwa familia kiroho. Majira ama nyakati sahihi za kuinuliwa kwa familia kiroho. Naomba nianzie hapa kwenye kitabu kile cha Kutoka 12:1 hadi 2. Kutoka 12:1 hadi 2. Kitabu kile cha Kutoka mlango ni ule wa 12 na mstari ule wa kwanza na wa pili. Tutaenda kwa spidi kidogo. Kutoka 12:1 na 2. Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa mwaka wa kwanza, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Patandi, Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya Mungu alisema na Musa wakati amemuinua Wakati amekutana naye wakati anachunga kondoo za baba mkwe wake anaitwa Yethro, na Biblia inasema alikutwa porini. Ghafla kikatokea kituko kilichomsumbua Musa. Maana yake kichaka kilikuwa kinateketea. Kusoma kwenye Kutoka 3 mstari wa 7 hadi wa 10, reference Kutoka 3:7 hadi 10. Mungu alipoanza kumtokea kwa njia ya kile kichaka kilicho kinawaka moto lakini hakiteketei, alishtuka akasikia moto unawaka. Kwa hiyo aliposikia akageuka akaona kweli kichaka kinawaka lakini hakiteketei, maana yake hakiungui, lakini moto unawaka ndani yake. Ni kama moto unaoona wa hii ya nani inayosaidia kamera, ulikuwa unawaka hivyo, lakini vitu haviungui kwamba viishe. Kwa hiyo katika kuangalia akasikia sauti inaita kule ndani yake, Musa, Musa. Akaambiwa ageuke na akaambiwa vua viatu vyako, maana mahali hapa ni patakatifu. Biblia inasema Musa akasema nitageuka niangalie maono haya makubwa. Akageuka. Alipogeuka akaambiwa vua viatu. Baada ya kuvua viatu, sauti ikaanza kusema naye kwenye kile kichaka kinachowaka moto kwamba Mungu amesikia mateso ya wana wa Israeli, ameona makandamizo yao, amesikia maombi yao na ameona machozi yao. Sasa ninakutuma uende. Kwa Musa akapokea wito, akajieleza namna alivyojieleza kwamba hawezi kwa sababu ana kigugumizi. Mungu akamkazia, akamtafutia na mtu, wakaenda pamoja. Na walipokwenda kule wakafika, wakaongea na Farao. Farao akajaribu kuwatazama, hata hawana sura ya kuonekana kama vile wanachokisema kwamba ni kitu cha maana. Kwa Farao akawakatalia. Kwa hiyo baadaye maandiko yanasema Mungu akaendelea kuachilia mapigo mpaka pigo la 10. Baadaye ilipofika lile pigo ndo linakaribia, Mungu akasema na Musa akamwambia, waambie sasa wana wa Israeli kwamba wanakwenda kutoka Misri, na baada ya kutoka huu utakuwa ndo mwanzo wa siku. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Huu utakuwa ndo mwanzo wa miezi, huu ndo utakuwa mwanzo wa miaka kwenu. Ile habari nilipoitazama ilinifikirisha sana, kwa sababu Biblia inasema walishaishi miaka 400. Kama walishaishi miaka 400, unakuwaje mwanzo wa siku? Unakuwaje mwanzo wa miezi? Unakuwaje mwanzo wa miaka? Kwa sababu walishaishi miaka mingi. Kama ni siku zilishakuwepo, kama ni miezi 12, maana miaka 400 ilikuwepo. Kama ni miaka mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 400 tayari wana miaka yao. Lakini unakuwaje mwanzo? Angesema kwamba angekuja na neno lingine kwamba nabadilisha maisha yenu, nabadilisha ndoa zenu, nabadilisha uchumi wenu, sasa nakwenda kuwapa kazi zenu, naenda kuwapa, tungeelewa kwa haraka. Lakini hapa kwa miaka, hapa kwa siku, neno la fumbo la kiroho. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa namuuliza Mungu katika kuomba, Mungu akaniambia kitu cha ajabu hapa, kwamba ni kweli waliishi miaka 400. Na wale ambao tumesoma mafundisho vizuri, mimi wakati mwinjilisti wangu akinifundisha mafundisho na mchungaji sitasahau, katika mafundisho ni moja ya kitu ambacho aliniwekea kikakaa moyoni kwamba mwanadamu wa kwanza aliishi miaka 970 ama na 30 kama sikosei, kama sijakosea, lakini miaka 900 plus. Kwa hiyo nilipoona miaka 400 haikunisumbua, nilipata uhakika haraka kwamba Biblia inasema mwanadamu wa kwanza aliishi miaka 900 na kitu. Kwa hiyo miaka 400 sina mashaka nao, sio historia, ni kitu cha kweli. Shida yangu ni hapa, unakuwaje mwanzo wa siku? Unakuwaje mwanzo wa miaka, mwanzo wa miezi ama miaka, wakati wana miaka 400? Mungu akaniambia, nilikuwa naongea kitu cha kiroho. Hawa watu waliishi Misri, na walipoishi Misri hawakuishi maisha yao. Kalenda ya maisha yao ilivurugwa. Siku inabeba kalenda kwa lugha nyingine, siku mwezi unabeba kalenda kwa lugha nyingine, na mwaka unabeba kalenda kwa maana nyingine. Ndio maana unasikia Januari kuna siku ya kwanza, ya pili, maana yake ni siku zilizokuwa kwenye kalenda, na mwezi unabeba kalenda. Unasikia mwezi wa pili au unasikia mwaka wa 2025 ama 26, maana yake huko kumefichwa kalenda ya maisha ya mwanadamu na inaongoza ulimwengu kwa ujumla. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu hapa akasema kwamba hapa nilikuwa nazungumza kwa habari ya kalenda ya maisha ya kiroho, kwamba mwanadamu ana kalenda mbili. Ana kalenda katika maisha ya mwili, lakini ana kalenda katika maisha ya kiroho. Na kalenda ya maisha ya kiroho ndiyo inayoamua maisha ya mtu rohoni, maisha ya mtu mwilini yawe kwa namna gani. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Tupungiane kama baridi haijatuondoa kwenye ibada. Mpigie Yesu makofi, ongeza makofi. Asante. Ongeza tena makofi uniamshie wanaolala. Ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi. Kwa hiyo majira anasema eneo la kwanza, majira ama nyakati sahihi zilizokusudiwa kuinuliwa kwa familia. Kwa hiyo hapa kwenye hichi kipindi baada ya miaka 400 ilikuwa ni majira na nyakati za wana wa Israeli kutoka utumwani, kutoka kwenye kuonewa na adui na kuanza kuishi katika uhalisia wa maisha yao ambayo Mungu aliwakusudia. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, majira ni wakati maalum uliobeba kusudi la jambo fulani. Ni wakati maalum uliobeba kusudi la jambo fulani kwenye maisha ya mtu. Ni wakati maalum uliobeba kusudi fulani kwenye maisha ya mtu. Kanisa, haleluya. Kanisa la Mungu, haleluya. Kanisa la Mungu tena, haleluya. Isaya 33 mstari wa 6. Isaya 33 mstari wa 6 ni wakati maalum uliobeba kusudi fulani, kusudi la jambo fulani kwenye maisha ya mtu. Isaya 33 mstari ule wa 3, neno la Mungu linasema, nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara, za wokovu tele, na hekima na maarifa, na kumcha Bwana ni hazina yake ya akiba. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nabii Isaya anabeba neno la unabii kwa ajili ya taifa la Israeli ambao walikuwa wamekosea, wakaingia kwenye mikono ya adui, wakawa wanakandamizwa na wafalme fulani. Walipotubu, toba ikafika kwenye madhabahu ya Mungu. Toba ilipofika kwenye madhabahu ya Mungu, nabii akabebeshwa ujumbe kwamba nenda kawaambie, nimesikia toba yao, na sasa ninakwenda kuwarejeshea nyakati za kukaa imara, nyakati za amani, nyakati za furaha, nyakati za maongezeko, nyakati za wokovu na hekima tele katika maisha yao. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa tena, Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu anasema anarejesha nyakati? Maana yake ni kwamba nyakati zinaweza zikawepo na nyakati zikaondoka. Ndio maana kuna saa unaweza kukuta kwamba kuna wakati una furaha, lakini kuna wakati unaweza ukapitia mazingira ya huzuni. Ni kwa sababu ni moja ya season, ni moja ya nyakati, ni moja ya vipindi ambavyo vinaweza vikajitokeza kwenye kalenda ya maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo vinapojitokeza kwenye maisha hayo, elewa unahitaji neema ya Mungu. Kwa watu hawa walipokuwa katika mazingira haya, baada ya toba Mungu akasamehe. Baada ya kusamehe, Biblia inasema ya kwamba nitakwenda kuwarejeshea nyakati za kukaa imara, furaha na wokovu tele na hekima. Maana yake ni kwamba nawatoa katika hali ya uonevu ambao nilikuwa nimeachilia muonewe kwa sababu ya makosa. Baada ya kutubu sasa nawarejeshea. Sema amen. Kanisa sema amen. Wale tuliokuwepo jana kwenye siri ya 6 ya toba, tuliona toba ina nguvu ya kufufua vilivyokufa. Tukaona kwenye nabii Habakuki 3 mstari wa kwanza na wa pili, sala ya nabii. Nabii anasema mstari wa pili, e Bwana, fufua kazi yako, kumbuka rehema. Anaomba rehema. Lakini tulipokuja tukaenda kwenye Hosea, Hosea anasema maneno haya kwenye Hosea 6 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Anasema Bwana amerarua, Bwana amepiga ngeu, lakini atashona, lakini ataganga jeraha, atawarudishia furaha, atarejesha na miaka. Maana yake katika toba kuna nguvu ya kurejesha nyakati zilizoharibika, ya kurejesha nyakati zilizovurugika. Na ndio maana nimekuambia usichukulie kawaida katika maombi ya siku 21 ambayo Mungu ametupa katika madhabahu hii hapa. Si maombi ya kawaida na si mpango wa mwanadamu, pamoja na kwamba unaweza ukapita kwa mwanadamu, ila ni mpango wa Mungu mwenyewe kwamba ana watu ambao wamewalenga, wale wote ambao wamekuja na mtakaoendelea kuja kuanzia leo na kuendelea. Uwe na uhakika.
Kuna mabadiliko makubwa kwenye ulimwengu wa roho ambayo yamebebwa katika toba, kwa sababu toba ina nguvu ya kubadilisha, toba ina nguvu ya kugeuza, toba ina nguvu ya kuinua upya kilichokufa. Maana yake hata kama ulikuwa umefika mahali umekata tamaa, nataka nikuambie kwa Mungu tuliye naye ni Mungu wa rehema, kwa Mungu tuliye naye ni Mungu anayesamehe. Kwa hiyo tunapomgeukia yeye anaturejeshea upya maisha mema tuliyoyapoteza. Kanisa sema amen tena. Kanisa sema amen tena. Nyakati imara, maana yake nyakati za kufanikiwa, maana yake nyakati za kustawi, maana yake nyakati za kubarikiwa. Ulikuwa unalia sana, ulikuwa na kauzuni kwako. Jana nilikuambia hata katika ibada, wewe ni mtu ambaye inawezekana hata katika ndoa umeshafunga mabegi yote ya nguo zote ulizonazo, umeweka na shangazi kaja, umeweka na kingine, unasubiri neno moja tu kwa mume wako kwamba sasa nataka ajichanganye tu lugha ya mtaani, aseme neno fulani, nimeshapaki kila kitu, nitaondoka. Nikakwambia hata kama ulishapanga hivyo, katika toba hii Mungu anakwenda kukurejeshea kibali cha amani na furaha kwenye hiyo ndoa. Ukifika nyumbani utafungua mabegi yako, utafungua shangazi kaja, utarudisha nguo kabatini, maisha yaendelee, kwa sababu Mungu hajakuwazia mabaya. Inawezekana huo ni msimu tu wa mapito fulani unayapitia, lakini mbele kuna msimu wa mema, wa furaha kutoka kwa Mungu tunayemwabudu. Hapa ndipo napataka uelewe, utambue kwamba majira ni kitu cha kiroho. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Andika pamoja nami kwa haraka haraka. Majira ni lango la kiroho. Majira ni lango la kiroho linalobeba yafuatayo. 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 Majira ni lango la kiroho linalobeba yafuatayo kwa mtu ama familia, kwa mtu ama familia. Majira ni lango la kiroho linalobeba yafuatayo kwa mtu ama familia. A, jambo la kwanza, A, nguvu ya kuinuka kwa mtu kiroho. Nguvu ya kuinuka kwa mtu kiroho pale anapotambua ama kupata ufahamu. Nguvu ya kuinuka kwa mtu kiroho pale anapotambua ama anapopata ufahamu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya kuinuka, ngoja nirudie, naona watu wengi wanaoandika. Nguvu ya kuinuka kwa mtu kiroho pale anapotambua ama anapopata ufahamu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu alikuwa anaongea na wana wa Israeli akisema huu utakuwa ni mwanzo wa siku, utakuwa ni mwanzo wa miezi, utakuwa ni mwanzo wa miaka? Ilikuwa ni lugha ya kutaka wajitambue kwamba kuanzia sasa hawaishi tena Kimisri. Kuanzia sasa hawaishi tena chini ya utawala wa Farao. Wanakwenda kuishi katika chini ya utawala wake, lakini wanakwenda kuishi katika nyakati zingine, kwamba ndani yao baada ya kutoka chini ya mwamvuli wa Farao, anawaimpawa, anaachilia nguvu juu yao ya wao kuanza kuinuka, ya wao kuanza kuishi makusudi, kuishi mipango ambayo Mungu aliwaumbia. Sema amen. Kanisa la Bwana sema amen. Kanisa la Bwana kwa sauti sema amen. Unapoona watu waliofanikiwa, wana wa Mungu, mara nyingi nimesema na kufundisha, tusiishie tu kwenye maneno ya kusema tunapofeli ukaona waliofanikiwa ukaanza kuwatajia ni washirikina. Inawezekana wapo, sikatai. Ni watambikaji, ni Freemason, inawezekana wapo, sikatai. Lakini wana wa Mungu, Mungu tuliye naye ni Mungu anayetuwazia mema, ni Mungu ambaye amepanga maisha mema kwa ajili yetu. Kwa hiyo tuna wenzetu, tuna ndugu zetu, tuna washarika ama tuna watu duniani ambao mafanikio yao sio ya nguvu za giza, mafanikio yao ni kutoka kwa Mungu pekee, pale walipotambua majira na nyakati za kwao za kuinuka kimaisha ama kifamilia. Pongeane kama kuna mtu amenielewa.
Hebu tupungiane kama kuna mtu amenielewa. Okay, naona mikono michache siioni. Tupige makofi, wamelala hao. Nipigieni makofi ili msaidie kuniamshia. Si kila mtu, usianze tu kamdomo. Ukiona mtu ukaanza kamdomo, mshirikina, na kile, na kile. Mafanikio ni kitu kilichofichwa kwenye kitu kinacho kwenye lango linaloitwa majira. Kwa hiyo ukimwona amefanikiwa, inawezekana kuna namna alitambua nyakati, kuna namna alielewa, kwa nini napata ndoto hii? Kwa nini napata mawazo haya? Kwa nini napata hiki? Kwa nini Mungu ananipa hela kipindi hiki? Kwa nini Mungu ananiunganisha na watu wenye mawazo fulani ama watu wakubwa fulani? Kumbe ulipokuwa unaunganishwa ilikuwa ni password Mungu anakupa, kwa sababu Mungu akitaka kumuinua mtu anakuconnect na watu ambao wamebeba kitu cha kukufikisha mahali fulani ambako Mungu amekusudia. Na ndio maana nikasema katika ibada iliyotangulia kwamba maombi ya siku 21 yamenipa maswali mengi moyoni. Katibu wa ushirika anajua nimeongea naye, lakini Mungu amekuwa akinisemesha mara kwa mara, mwanangu, kuna kitu nataka niachilie kwenye ushirika wenu wa Patandi sasa. Ndio maana nimekuja katika mfumo wa maombi ya siku 21. Kuna mapinduzi nataka niyafanye, alafu niinue kitu kipya ambacho kitaanza kuwafanya watu kila saa wakimbilie hapa, kila saa wanitafute hapa, na watakapokuja misiba yao, matatizo yao yakome. That's why tunaomba kwa ajili ya ardhi na vitu vingine, kwa sababu majira yanaweza kabana kwenye ardhi, mateso yanaweza kabana kwenye ardhi, ndoa yako inawezekana chanzo chake tayari ni taarifa kwenye ardhi, mahusiano yako, elimu yako, magonjwa na kadhalika. Nilikwambia mwaka 2022 nilifanya semina hapa, na ilikuwa semina yangu ya kwanza hapa, sikuwahi kufanya nyingine. Lakini nilikwambia kwenye toba tulioenda nao ambao Mungu alitupa kitu fulani, nilikuwa nazungumza kwa habari ya kitu kinachoitwa sijui nini hatima, nakumbuka somo fulani. Lakini kuna mtu kwenye maombi katikati ya wiki alimkamata mtu nyumbani, sitaki kusema, lakini aliniambia mimi. Alikamata mtu alfajiri, ameamka saa 10 kwenda kukamua, akamkamata mtu ndo anafunga ng'ombe wake amkamue hapa hapa Tengeru hii. Alafu unataka kuishi kawaida. Tukiwa na semina na maombi, njoo. Inawezekana kuna mahali umekwama. Yeye kila siku alipokuwa anakamwaga ng'ombe anashangaa, pumba, sijui makiliki, sijui kitu gani, kila kinachosababisha ng'ombe atoe maziwa mengi alikuwa anatoa. Lakini ng'ombe hapati maziwa. Maombi yakakamata mtu. Kwa hiyo ametoka nje alfajiri, anakuta mtu yuko kwenye banda la ng'ombe. Aliposikia atoka, na yeye akachoropoka, akakimbia. Na akaja akanambia baada ya hapo alianza kukamua maziwa ya kiwango ambacho alikuwa anatarajia kwa yule ng'ombe kwenye maisha yake. Na ghafla ng'ombe wanazaa, ndama hawafi tena, ng'ombe wanazaa. Yani hakuna kufa, kwa sababu pia na kufa kulikuwepo. Maana yake kuna namna ambavyo majira yake ya kufanikiwa Mungu alikuwa amempa yakabano na farao fulani, yakabamano na nguvu ya ushirikina ama ngome fulani. Katika maombi haya, kama kuna mtu anakuonea, malaika wa Bwana akasimame kukupigania, kukushindia, afunue nyakati zako, afunue majira yako katika jina la Yesu aliye hai. Umesikia mwinjilisti anasema tarehe 6 mwezi wa 9 tuna mkakati wa sadaka maalum kwa ajili ya ujenzi. Milioni 200 ni kidogo sana kama Mungu amefungua majira yetu akatubariki washarika wa Patandi. Sema amen. Mimi nakwambia inaweza ikaja na zaidi. Ndio maana tunaomba. Kwa nini tunaomba? Tunatamani washarika tubarikiwe. Kwa sababu ukibarikiwa wewe, watoto wako wakabarikiwa, miradi yako ikabarikiwa, sijui kila kitu chako ikabarikiwa. Siku hiyo unaweza ukaongea na watoto wako walioko kule nje, wanangu, ile madhabahu iliyowabariki inahitaji sadaka kwa ajili ya ujenzi wa jambo fulani, naomba mnichangie, naomba mtume, naomba mlete. Na watakapoleta kwa moyo, uwe na uhakika milango inaendelea kufunguka zaidi na zaidi katika familia. Sasa nisikilize, nimalizie kwa haraka kama muda wangu hakaniruhusu. Angalia anavyosema. Anasema majira ni lango la kiroho linalobeba yafuatayo. A, nguvu ya kuinuka kwa mtu kiroho pale mtu anapotambua ama kuelewa. Yaani hili ni lango la pekee sana, kwamba majira yanabeba nguvu ya kuinuka kwa mtu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Asante Roho Mtakatifu amenichomekea neno hapa, Isaya 48:17. Nitalitumia kutafsiri vipengele viwili kwa haraka. Isaya 48:17. Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli. Isaya 48:17. Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ndimi Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye katika njia ikupasayo ili kuifuata. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kipindi cha majira ya kuinuliwa, utasikia masikio yako yanasikia mafundisho mengi yaliyobeba maarifa ya kukusaidia. Unavutwa, unaingia YouTube, unasikiliza radio, unasikiliza kitu fulani, unasoma Biblia, unaweza ukasikia hizo connection, unaweza kusikia hivyo vitu vinakuingia ama vinakusemesha. Na yeye Mungu anajinadi, anasema yeye ndiye Mungu mkombozi wetu, mkombozi wa Israeli, atufundishaye mtu ili kupata faida. Maana yake haya yanakuwa ni majira ya mtu kuinuka, ya mtu kustawi. Sema amen. Jambo la pili, nguvu ya kuanguka kiroho. Nguvu ya kuanguka kiroho unapotokea uharibifu katika lango hilo. Nguvu ya kuanguka kiroho, kwa wale ambao mnaandika na waona nguvu, kwa narudia kwa ajili yenu. Jambo la pili, nguvu ya kuanguka kiroho. Kuanguka, sijakosea. Nguvu ya kuanguka kiroho pale unapotokea uharibifu. Pale unapotokea uharibifu katika lango hilo. Nguvu ya kuanguka kiroho pale unapotokea uharibifu katika lango hilo. Pale unapotokea uharibifu katika lango hilo. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Yeremia 22:21. Yeremia 22:21, angalia anavyosema. Mimi nalisema nawe wakati wa kufanikiwa kwako. Hebu sema na mimi, wakati wa kufanikiwa kwako. Okay, wengine mlikuwa mnafungua Biblia kwa ndio maana sauti zikawa chache. Hebu sema, mimi nalisema nawe kwa sauti kubwa kama washarika wapatani wazuri. Sema, mimi nalisema nawe wakati wa kufanikiwa kwako, lakini ulisema sitaki kusikia. Hii ndiyo iliyokuwa desturi yako tangu ujana wako, kutokuitii sauti yangu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili anasema majira ni lango la kiroho linalobeba yafuatayo. Jambo la pili, nguvu ya kuanguka kiroho unapotokea uharibifu katika lango hilo. Mungu, nimekuambia, anapotaka kumuinua mtu anaweza kusema naye na vitu vingi sana, lakini kama kuna uharibifu kwenye lango la mafanikio ama lango linaloitwa majira kifamilia, wazee walishaharibu, waliotutangulia walishaharibu, wewe mwenyewe ulishaharibu. Mwana wa Mungu, nilikwambia hata katika semina, kuna vitu hautaviona, utatoa ili utapambana sana, utakopa benki, utakopa kwenye kikundi, utakopa sijui kwenye kikundi cha familia, utakopa kwenye kikundi cha nini mtaani na kadhalika, lakini hutaona unasogea, kwa sababu kukopa ni hatua moja, lakini kuzalisha kile ulichokikopa ni hatua ya pili. Kwa hiyo kumbuka, kama hauna nguvu ya kufanya vizae, kila utakapokuwa unapata vinamezwa, vinapotea. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mtu Mungu alitaka kumbariki, lakini akachengeshwa na majira, kwa sababu anasema ulikuwa kuna majira ya kufanikiwa, wakati wa kufanikiwa. Nalisema na wewe wakati wa kufanikiwa kwako, lakini ulisema sitaki kusikia. Na hii ndio ilikuwa desturi yako toka ujana wako, kutokuisikia sauti. Kuna siri ya ajabu sana pale, kwamba mtu anaweza akafika uzeeni maisha yakawa magumu, lakini maisha ya kuharibikia uzeeni yaliharibikia ujanani. Kanisa, mnanisikia watu wa Mungu? Katika semina nimetoa ushuhuda fulani wa kifamilia. Babangu mkubwa wamezaliwa mapacha kabla ya baba yangu, wakazaliwa na wengine. Wao ndo nafikiri walikuwa wa pili, afu wakazaliwa mapacha. Huyu mmoja alikuwa na jina lake, mpacha mmoja anaitwa Elia, pacha wa pili anaitwa Marko. Alikuwa ni babangu mkubwa ambaye na ndugu yangu ambaye ndiye amechukua jina lake, ndugu yangu ananifuata wa pili. Katika yale mazingira Huyu baba miaka ya huko nyuma ambao watu walikuwa wanasoma tu wanaishia la nne, akasoma akawa mjanja, akafanya kazi kwa wazungu, akafanikiwa sana, anashika hela sana, lakini akawa anakula hela, afanye maendeleo yoyote. Wenzake, marafiki na wazee wanaompenda wakawa na mshauri wa umri wake, fulani, kwa nini unani? Alikuwa na jina lake Marco hilo. Kwa nini hatukuoni matokeo, shida nini? Wanajaribu kumshauri na familia, wazazi, mababu, mabibi wanamshauri, lakini anajitetea. Huku kabla akiwa hana watu, yeye alikuwa anakula maisha na alikuwa na msemo wake, ponda raha kufa kwaja, ponda raha kufa kwaja. Sasa akafika mahali alipoanza kuhojiwa, mbona tunaona na fursa hela lakini hausogei? Akasema makisio ya mwaka huu yalikuwa mabaya sana. Yaani kila nilichokisia kwamba nitafanya hivi kilishindwa kwa sababu sikufanikiwa vizuri. Mwaka ukafuata akasema makisio yalikuwa mabaya. Mwaka ukafuata makisio yalikuwa mabaya, mpaka wakamkatia jina Makisio. Kwa hiyo nikaja nikakuta hata huyu aliyepokea jina lake naye nasikia watu wanamuita Makisio. Kwa siku moja nikamfuata mzee wa umri wake ama ambao wanakaribiana, nikasema mbona mnamuitaga baba mkubwa Makisio? Nini maana yake? Akasema huyu baba wako mkubwa bwana alikuwa na vituko. Mungu alimpa hela, alifanya kazi kwa wazungu akafanikiwa vizuri, lakini alikuwa hana maendeleo yote, na kweli mpaka kufa. Yaani hana nyumba ya maana mpaka kufa, hana chochote anaweza kuachia uzao, lakini alikuwa anakula kwa kauli mbiu, ponda raha kufa kwaja. Katika mazingira haya kilichotokea, maisha yake yakavurugika. Amebaki kusema makisio yalikuwa mabaya mwaka huu, makisio yalikuwa mabaya, mpaka akakatiwa jina la Makisio. Hana maisha, hasogei, hapigi hatua. Lakini maisha yake yanapokuja kuharibika uzeeni, yalitokana na kuchezea ujana pale majira ya kuinuliwa yalipofika, akashindwa kujitambua. Biblia inasema, nalisema na wewe wakati wa kufanikiwa kwako ukasema sitaki. Unajua mtu aseme hataki kwa kusema kwa kinywa. Unasema kwa matendo yako. Saa Mungu akitaka sadaka unagoma. Wanakusanya kusanya wanapeleka wapi? Kumbe hujui sadaka ni mlango wa kubarikiwa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Saa nyingine na ibada hauji. Mfano, sikusemi wewe, natumia mfano na nasema mtu kwamba saa nyingine anagoma ibada. Hata kwenye semina hajui kwamba tunakuja kwa ajili ya kufunguliwa na kuponywa. Wanatafuta sadaka. Asijue ya kwamba huu si utaratibu wa mwanadamu, ni utaratibu wa Mungu. Sasa unapozungumza hivi maana yake umesema sitaki. Biblia inasema ulisema sitaki na ndio ilikuwa desturi yako. Kwa hiyo unakuta kizazi kwenda kizazi, hakuna kusogea, hakuna kupiga hatua, hakuna kufanikiwa, kwa sababu katika ulimwengu wa roho tayari kuna mtu alikosea mahali. Wana wa Mungu, ndio maana tunatubu, ndio maana tunaomba ili Mungu aingilie kati, ili Mungu atusikie na atuponye na abadilishe maisha yetu. Sema amen. Na mimi nakuombea kwa jina la Yesu, unapoendelea kuwa katika ibada na kuhudhuria katika semina, usihudhurie bure, hata kama hujahudhuria siku zote. Na nimesema ibada iliyotangulia, inawezekana huna msuli wa kufunga, kwa hiyo usiogope kwamba sijafunga. Njoo, sio ukasema kwa sababu sijafunga Mungu hatanisikia. Mungu anakusikia. Nilikuambia kufunga ni gia ya kuonesha mzigo katika toba. Kwa hiyo njoo, hata kama hujafunga, inawezekana unafanya kazi ngumu, wewe ni fundi ama wewe ni nani. Sasa huwezi kutokana na kazi zako, wewe njoo. Toba ni kitu cha moyoni kwanza kabla ya kufunga. Ndio maana hata kwenye Biblia kuna watu walifunga hawakupata majibu, mpaka Mungu akawaambia, Isaya 58, akawaambia mmefunga bure, ninyi mnafunga kwa ajili ya kupiga ngumi ya uovu. Kufunga kwanza ni tendo linaloanzia moyoni, linalomfanya Mungu asikie na afanye na atende katika jina la Yesu aliye hai. Muongezee Yesu hayo makofi, sio ya kwangu, na Mungu alibariki neno lake. Amen. Nimekombolewa naye.